Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ar-rusul iftatahu da'watahum bil amri bi'ibadati Allahi wahdahu duna ma siwahu, kama akhbara Allahu an Nuh wa Hud wa Salih wa Shu'aib. Mitume wote wamefunguza da'wa yao kwa kuamrisha watu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, pasi na wengine wasiokuwa yeye katika viumbe, kama alivyotujuza hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu Nuh na Hud na Saleh na Shuaib na wengineo katika mitume wake. Wa qaumuhum kanu muqirrina bil khaliqi lakin kanu mushrikin ya'buduna ghayrahu kama kanat al-arabu alladhina bu'itha fihim Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na watu wao waliotumilizwa kwao walikuwa wakikiri kuna muumba, ili jambo hawalikatai. Mimi nashangaa haya maneno tukiyasema huwa hawa makhurafi sema hawakubali hivyo. Sasa wacha kusema makuraish, wachana makuraish. Leo saa hii toka hapa nenda we mpaka katika vijiji vya ndani, wale ambao si Wakristo wala si Waislamu, hawana dini, wale watu ambao hawana dini huko vijijini, huko vijiji vya ndani ndani huko, nenda ukakutane na mtu kule, kama wajua lugha yao, hata Kiswahili pia siwazungumza, muulize aliyekuumba nani? Nenda huko ndani huko, wacha Makuraish kina Abu Jahal na Abu Lahab, wacha nao wale. Leo saa hii toka hapa nenda huko vijijini huko, watu ambao hawajafikiwa na dini maskini, huko mbele, nenda kawaulize, na wao pengine waabudu mizimu, waulizeni aliyewaumba nani? Watakujibu, watakwambia aliniumba mbabangu. Kuna mtu atasema hivyo? Aliniumba mamangu. Kuna mtu jibu hivyo? Watakwambia aliyewaumba ni Mungu, bila kuambiwa. Wakikujibu hivyo washakuwa Waislamu. Ukisema hawajakuwa Waislamu bado, tayari ushagawanya tauhid. Sasa huyu ampwekesha Mola wake katika lipi? Katika kuwa yeye ndiye aliyemuumba peke yake, ndio tauhidur rububiyya. Sasa akija kuwa Muislamu sasa ndio amtakasia huyo anayemuitakidi kuwa ni muumba wake, amtakasia ibada, na hiyo ndio tauhidul uluhiyya au tauhidul ibada, kuwa hamshirikishi Allah na ibada. Ibada zote ampelekee peke yake, na akiitakidi kuwa Allah ana majina mazuri, ana sifa nzuri, ndio tauhidul asma was sifat, ampokesha Allah katika majina mazuri na sifa nzuri. Afala taqilun, basi hamfahamu? Basi kila siku utawasikia, wakisikia tu ile neno utaona waona washamgawanya Allah. Hivi tukuuliza, Allah aitwa tauhid? Ama wewe kuna Mungu wako aitwa tauhid wewe? Kama Mola wetu haitwi tauhid. Tauhid ni kitu kingine. Anayepokeshwa hapa ni Allah peke yake. Yeye peke yake ndiye muumba, hakuna muumba yoyote mwingine. Tauhidur rububiyya. Umeelewa sasa? Huyu asifiwe hivyo nani? Ni Allah. Haya, yeye ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake. Hii tuita tauhidul ibada. Hapa anayepokeshwa nani? Ni Allah peke yake. Yeye Allah peke yake ndiyo mwenye majina mazuri na sifa nzuri. Anayepokeshwa hapa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa huko kumgawanya Allah kuko wapi hapa? Ukiwa khurafi utakuwa guta, thick head, bichwa lako linakuwa zito, uelewi. Haya maelezo very simple, yani mtu umeona nisikubali bwana. Kwa nini mufti wangu anasema hivyo? Sasa utabakia mzuka ya maisha yako. Wewe waambiwa qala Allah qala Rasul, wabaki mjinga mpaka lini? Wamekuja watu Allah amewajalia ni sababu ya kukutoa wewe kwenye ujinga wa kueleza, wewe hutaki, so utabaki hivyo hivyo.
Na kuna wengine watukana wewe, watukana matusi na nini. Sisi twasema hii ndiyo tauhidi ya Waislamu, kuwa waamini Allah ndiye muumba wao, Allah ndiye anastahili kuabudiwa, Allah ana majina mazuri na sifa nzuri. Sasa kama wewe humo shauri yako, lakini nyie hamjui siri ya hili jambo. Wao hawataki hili jambo kwa sababu gani? Kwa sababu ni waabudu wa maiti. Hawataki kuambiwa kile mnachokifanya nini ni shirki. Kwa nini? Kwa sababu wasema lakini sisi tunasema Allah ndiye anatuumba peke yetu. Sasa washiriki nao vipi? Hata Makuraish wale waliotumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiambiwa wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Ukiwauliza hao washirikina nani aliyewaumba watasema nani? Ni Allah. Si hii Qur'ani iko wazi? Qur'ani iko wazi kabisa. Utasikia walikuwa wakibanwa kabisa vile ndio wasema Allah. Wambanwa wapi bwana? Washika koo. Ndio nakwambia nenda kaulize wewe kafiri yoyote leo huko ambao katika fitra, nenda kawaulize, waulize nani aliyewaumba, watasema nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mitume walitumilizwa kwa watu ambao walikuwa wakiri wanamuumba, lakini wakimshirikisha katika nini? Katika ibada, haswa katika ibada ya dua, wakiwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sema wa qaumuhum kanu muqirrina bil khaliqi, wakiri na kukubali kuna muumba aliyewaumba, lakin kanu mushrikina yaabuduna ghayrahu, lakini walikuwa washirikina katika ibada, waabudu wengine wasiokuwa yeye. Kama kanat alarabu alladhina bu'itha fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama walivyokuwa wale Waarabu aliyotumilizwa kwao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi mtu aweza kukataa kuwa Waarabu walikuwa wakihiji wakati wa jahilia? Ile haji walikuwa wamfanyia nani? Hawakuwa wakihiji. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasikia wakisema labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik illa sharikan huwa laka tamliku huwa ma malak, katika talbia yao akifanya shirki ndani yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafuata akisema labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik, akiwaambia nini? Qat, tosha hapo, mpaka hapo mko sawa. Lakini illa sharikan huwa lak tamliku huwa ma malak, isipokuwa mshirika ambaye ni wako, wamiliki na anachokimiliki. Kwa wakathibitisha mshirika pamoja na Allah. Si kwa eti hawamwamini Allah, la, wamwamini Allah wakamshirikisha, waliyadhu billah. Na hivi ndivyo walivyokuwa Makuraish. Sasa mtu atakataa kitu ambacho kiko wazi sana, kiko wazi. Na ndio maana hapa itakuwa ni haki kusema kuwa wewe ukafanya inadi. Tena hawa watu wa kwetu wana inadi, wewe watu wa kwetu wana inadi, waweza kukufanyia istihzai katika jambo la tauhid. Hawa makhurafi wa kwetu hawa. Ndio maana mimi nasema wastahiki ya wasengine kutumia maneno magumu, kwa sababu wafanye inadi. Si watu eti hawaijui haki wataka kuijua, ni wale watu ambao hawajui na ukiwaambia hawataki kujua na wafanya inadi, wafanya kusudi. Sasa wewe ukishafanya hivyo, sisi tutakuangalia, tutakuita mzuka. Wewe mzuka wewe. Yaani waja waja tu. Ushaambiwa qala Allah qala Rasul, nisikubali tena. Alafu juu yake amtukane mtu wa tauhid, aanze kuitwa Wahabi, atukane na matusi mengine, kisha ndio hapo sema wale watukana watu wale, na wewe wafanya nini sasa? Wewe mtu yoyote kuja, wewe mjie vile vile anavyokuja. Waona mahizbi yao hawa bwana watoa watu katika manhaja, muulize wewe waitakidi vipi? Hao unaowasema watoa watu katika manhaj wako katika haki ama wako katika batil? Akisema wako kwenye batil, si wewe pia ushawatoa? Sasa walalamika nini? Wewe umewatoa, wewe umeangukia katika kile kile kitu chako ambacho wewe wateta nacho kile. Wewe waulizwa swali saali tu, hao unaowazungumza wako kwenye haki ama batil? Akisema wako kwenye haki, si ashajifunga? Lakini lazima aseme wako kwenye batil. Ukisema wako kwenye batil, tayari wewe si ushawatoa pia wao. Hivyo hivyo.
Makhurafi utawasikia kwambia wale watukana watu, wajinga tu, kazi yao kutukana watu tu. Wewe wafanya nini sasa hivi? Wewe utukani hivyo? Alafu matusi gani na wakati gani mpaka mkaambiwa hivyo? Wewe ushaambiwa hii ndiyo haki, Allah asema hivi, mtume wake sallallahu alaihi wasallam asema kadha. Wewe umeng'ang'ana katika kuabudu makaburi, na Mola wako akwambia katika kitabu chake, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsah. Ukiwacha mila ya Ibrahim ya tauhid, utaitia nafsi yako katika upumbavu. Safa, sababu safihi Kiswahili ni hicho, ima itwe safihi ama itwe mpumbavu. Sema huku kwetu ili jina pengine labda ukiitwa hivyo uona ni gharib, la mimi naona Tanzania tumika tu kama kawaida, sio ni jambo la kawaida. Ah, basi wewe safihi kwa sababu ya kufuata ushirikina na kuacha tauhid. Allah amekuita safihi na ni jahil, kwa sababu Allah sema qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Allah akawaita wale wanaoabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala juhala, sababu ni jahil. Na ni kweli, vipi mtu atatoka atokako aenda kwenye kaburi la maiti aliyezikwa miaka kama 200 iliyopita, hamna kitu pale ndani, mpaka mifupa ishamalizika, kisha na shida na nini? Ah, wewe vipi wewe? Shida zako kwenda kumlilia mtu ashazikwa miaka sijui mingapi iliyopita, akufanye nini wewe? Hasa kama si jahil wewe nani? Wataka uambiwe nini wewe? Ama tukufukulie pale ndani uone hakuna kitu. Kwa hivyo ni mambo ambayo watu wayafanya makosa makubwa sana, kufanya inad dhidi ya tauhid. Na hili nalisema kwa sababu sasa hivi wamezidi sana, wamezidi sana, hasa wakija wakilizungumzia hili jambo la vigawanyo vya tauhid, walizungumza kwa kejeli. Basi wazungumza utafikiri yuko kwenye haki, kumbe azidi kuonyesha ule ujinga aliokuwa nao. Ni vipi wewe wakataa kuwa Allah ndiye muumba? Asikatai, ndio tauhid rububia hiyo. Wewe wakataa kuwa Allah astahiki kuabudiwa pasi na yoyote mwingine. Kwa nini bwana? Ndio hiyo, ndio mimi si Muislamu bwana. Ndio ito tauhidul ibada hiyo, ndio hiyo hiyo. Ama wewe washtuka kwa majina tu, ndio hiyo hiyo. Wewe wakataa kuwa Allah na majina mazuri na sifa nzuri, sikatai. Basi ndio tauhid asma sifa, wampokesha Allah katika sifa zake na majina yake, ndio hiyo hiyo. Uko pale pale tu. Sasa kuna kitu kizito hapa cha kueleweka kweli? Allahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.